Kwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyowajuza siku ya jana kwamba Zuchu na Zari the Boss Lady ni marafiki huku Instagram. Sasa Zuchu kamfollow Zari na Zari kamfollow Zuchu. Siku hizi Zuchu anapita kwenye posti zake na kulike. Moja ya posti ambayo Zari the Boss Lady ameiposti siku hii ya leo, Zuchu bana amepita pale na kulike. Unaambiwa Zuchu na Zari the Boss Lady ni marafiki kinomanoma. Sasa baada tu ya timu Zari kuona hicho kitu, wamekuja wakaandika maoni yao mengi sana kuhusiana na hili tukio la Zuchu na Zari the Boss Lady kuendelea kuwa mashoga. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba hata hao wakina Pugi na matahila yake wanampenda Zari. Tatizo tu lilianza walivyoona kuwa na deti na Domo. Zuchu nitolee basi bloko. Yani tatizo lilianza pale tu ambapo waliona Zari the Boss Lady ana deti na Diamond Platnumz. Hapo ndipo tatizo lilipoanzia na wala hakuna ugomvi mwingine. Lakini akaomba tena amtolee block kwa sababu huyu Team Zari mwenyewe Zuchu amempiga lock, amempiga pini. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba tena kuna yule tajiri wa mifupa alikuwa anamposti Zari kila siku kwenye bloga yake na kumsifia, lakini alivyomuona na Diamond tu akawa adui hapo hapo. Tajiri wa mifupa, tajiri wa mifupa, Mange wa Kimambi walikuwa marafiki, alikuwa anamsifia na kumposti kila dakika kwenye peji yake, lakini alivyoona tu du, huyu sasa ana date na Diamond Platnumz. Kuanzia hapo wakawa maadui. Lakini huyu hapa akasema, akaanza kuweka emoji za kucheka akasema hata mimi nimeanza kumpenda juu ya hiki kitu jamani, Zari is a simple woman. Lakini huyu akasema kwamba huyu ndo Mama T jamani, huyu ndio Mama T, hana noma hana mbambamba. Huyu ndiye Mama T, unaambiwa hana noma wala hana mbambamba. Ni vile tu maisha watu wanayachukulia kuwa Zari huenda ni mtu fulani ambaye anajisikia anajiona, lakini sio kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba lazima aheshimu watu wazima, hivyo ndo tulivyofundishwa. Lazima uheshimu watu wazima, hivyo ndivyo tulivyofundishwa. Lakini huyu hapa akasema kwamba na wewe na nyie wa Mbeya wanaumia sana. Lakini huyu hapa akaja akasema, akaandika maoni yake akasema kwamba Zari hajamfollow Zuchu, Zuchu ndio kamfollow Zari. Angalia vizuri, acha kudanganya watu. De, wote bana wamefollowiana, mimi nimeshathibitisha hilo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umeona. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii kitaalamu inaitwaje? Hiyo kitaalamu ambayo Zuchu ameifanya inaitwaje jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wameshajielewa, ukijielewa hautosumbuka sumbuka. Yani ukishajielewa nini cha kufanya, nini ufanye, nini usifanye, huwezi kusumbuka hata siku moja. Lakini kama hujajielewa, kila siku utakuwa unasumbuka. Lakini huyu akasema kwamba na mamdogo hoi. Lakini huyu hapa akasema kwamba kashaijua namba yake, akaweka emoji za kucheka, kashaijua namba yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani kuna ubaya gani? Kwani kuna ubaya gani? Zuchu kamkuta Zari kwenye industry, amezidiwa kila kitu na Zari. Amezidiwa kila kitu na Zari. Anyway, usimfuatilie jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa hiyo tufanyeje sisi jamani? Lakini huyu hapa akasema kwamba fimbo moja tu inatosha kuwagonga ng'ombe 20 na wakaandamana pamoja kwa upendo mkubwa, watanielewa. Fimbo moja tu itatosha kuwagonga ng'ombe 20 na wakaandamana pamoja kwa upendo Wakubwa watanielewa. Waliosoma Cuba hapa ndo kazi yenu hii, kuja kutuelewesha hii kodi imekaaje. Fimbo moja inagonga ng'ombe 20. Na wakaandamana kwa pamoja kwa upendo mkubwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na Zari kamfollow Zuchu patamu hapo jamani, akaweka emoji za kucheka. Unaambiwa na Zari amemfollow Zuchu, hajamfollow, kaangalie vizuri. Lakini huyu hapa akasema kwamba ise wewe ni mbea sana. Lakini huyu hapa akasema kwamba Zari ni wa mbea ghali sana. Zari ni wa bei ghali sana. Lakini huyu akasema kwamba ashukuriwe Mungu wa rehema, akaweka emoji za makopakopa, dunia tunapita tu. Lakini huyu akasema kwamba kazi kwenu wadaku, akaweka emoji za kucheka. Kwa nini amchukie mlezi wa wanaye? Kazi kwa wadaku, kwa nini amchukie mlezi wa wanaye? Na Zari kamfollow jamani, sio bure. Lakini huyu akasema kwamba hajamfollow. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii page soon itapoteza mvuto, maana imekaa kishabiki WCB. Akaweka emoji za kucheka, alafu unasikia nataka kuwa kama Millard Ayo. Kila mmoja ameandika maoni yake, kila mmoja amezungumza kile ambacho yeye ameamini kwamba kwenye moja ya ujumbe huu, kwenye moja ya tukio hili kubwa kabisa la urafiki wa Zari the Boss Lady na Zuchu kinafaa kuandikwa. Na wewe andika kile ambacho unaamini kinaweza kufaa na kujenga kwa hili tukio kubwa kabisa kuwahi kutokea. Urafiki wa Zari the Boss Lady na Zuchu, watu hawakufikiria kama kunaweza kutokea kitu kama hicho, kwa sababu tumeona wengi wengi wanaambulia kutukanana, wengi wanaambulia kuchukiana, kukunjiana na mambo mengi. Nafikiria mtakuwa mnajua. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.